Vipi kuhusu Teresa? Umenikumbusha. Kuna DM sijaimaliza, sijamalizia kuisoma. Aliniambia mimi namjua Teresa in and out. Nikamwambia kweli, hebu nielezee Teresa ni mtu aina gani? Sasa sijarudi kusoma tena jamani, DM ni nyingi. Jina latokea CARRYMASTORY kwenye lipa namba wapenzi. Naweza nikalipia ikaboltiwa kesho bandari. The cute. Yes. Namba tu ukishalipia njoo WhatsApp na jina la muamala wako kwangu unasoma nani? Alafu utaniambia hii boltiwe kesho sehemu fulani. Wakati wa kubolti tunakujuza tumesha bolti, mzigo wako unaondoka. Kuwa na amani kabisa, hapa ni kwa watesi. Anasema hivi, Baila kamsema Alia kwenye Insta story. Umeona? Sijaona ndugu yangu, labda nikishuka hapa ndo nikaangalie. Kamsemaje? Naomba namba ya simu kwa ajili ya kuagiza na kununua bidhaa. Sisi leo namba yetu hii hapa 0, screenshot juu hii hapa. Hizi si zinaonekana? 0752 117 111. Ukishindwa kupata namba yangu ukiwa unahitaji namba yangu, njoo tu kwenye CARRYMASTORY kwenye hii account, angalia video zote zinazopostiwa na bidhaa zina namba ya simu. Ukinitext tu ukiniambia mtesi, naelewa huyu mtesi. Jamani, kuna mtesi kalipiwa. My love kashalipia. My love, naomba chagua umbea wowote, niko hapa kwa ajili yako. Chagua umbea wowote, wewe umetuheshimisha watesi. Chagua umbea wowote. Nenda kasome hiyo DM. Nitaenda kuisoma alafu nitaendelea. Msi nimerudi live nitakuja kuwaelezea ni nini aliniandikia, alinielezea. Bolt bandari shingapi? Hebu Juni angalia Bolt bandari hapo. Bandari tu tuandike au bandari nini? Kuna neno lingine tuongeze? Jamani, tunataka My Love achague umbea. Story gani unataka tuzungumzie? Wewe ndo tajiri yetu wa leo. Tajiri umepoa, tajiri umetuheshimisha tajiri. Hatujakaa kinyonge. Vimani naye anasema amelipia, sawa. Vimane, namba yako sasa ni kuboltie ili Bolt aje. Tukiwa hapa hapa live upokee mzigo wako.
Kuna Bandari Terminal 1, Bandarini Saccos, kuna Bandari 2, Bandari Bus Stop,
Bandari ziko nyingi. Dapot. Kuna Dapot hapa.
kuna Bandari Bus Stop, kuna Bandari College, kuna Bandari kama Bandari, Bandari Saccos na Bandari Terminal 1.
Hebu jaribu basi stop kwanza tuangalie na range kwenye usafiri bei gani. Alafu
Bus stop.
vegetable cutter shilingi ngapi? 20,000 tu Tina. V, namba yako naomba DM au nani kama unaogopa kuicomment hapa au kwenye WhatsApp.
7,000 Bandari.
Bandari na range kwenye 7,000 8,000 my dear. Unauza nini? Nauza vitu mbalimbali. Tuna hizi selfie stick 8,000, tuna hizi vegetable cutter 20,000, tuna hizi masaji gani ziko kwenye ofa 55,000, tuna hizi hapa. V, nimekuona umenitext. Tuna hivi vikombe vya Rihanna hivi alikuwa anakatika katika na bibi wake juzi. Tunaviuza 19,000. Tuna hizi hapa zimebaki piece chache 17,000. Kama unahitaji kitu ambacho hakipoozi masaa 24, hii ndo the best product kwangu. Hii haipoozi hata usemeje. Juma mbona kafanana na mama ndege? Jamani, watu Juma kukonda imewauma jamani, na ile familia ilivyokuwa inajifanya matajiri. My love, kwani umechagua nani? My love, naomba uje WhatsApp. Umechagua story gani? Mbona sikuoni tena? Au hapa jamani, chagueni umbea, mimi sijui mambo haya. My love amesema mchague, yeye ajui mambo hayo. Alafu my love, naomba uje WhatsApp ili nijue na kufikishaje mzigo wako. Njoo tu WhatsApp na jina. Hichi hapa ni chuo cha afya ambacho kinawadhamini watu kusomea walioshindwa kujiendeleza na shule ya waliofaulu vizuri afu wanashindwa kujiendeleza kwenye afya, sekta ya afya. Na chupa ambazo hazipoozeshi kwa wale ambao mna mama mnatunza vitu vyenu taratibu, hizi hapa hazipoozeshi kabisa. Unaweka kitu chako na kinakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kupooza. Haya, nimepost hizi hapa zinaitwa diffuser au humidifier.
Zipo dukani. Wa mama Hamisa, mama Betu. Watesi. Wadansa wazuchu jamani, kwa nafanya tena. Dansa sasa hivi kaachwa, mume yuko busy na mama mzazi. Mume yuko busy na mzazi aliyemzalia Princess. Diamond anapenda sana watoto wa kike. Hizi chupa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna hii inakuwa na vikombe vitatu ni shilingi 10,000 na kuna hizi hazina vikombe shilingi 9,000. Hizi chupa hazipozi guys, na ushuhuda nazo 9,000 hizi. Nina ushuhuda nazo kabisa, mwenyewe nazitumia, ndio maana najiamini kukwambia hazipohozi. Zikipoza njoo hapa Mtesi, nikiwa live hapa njoo nitie bakora. Hii ina vikombe vitatu 10,000. Ina vikombe vitatu kama hivi. Unaweza ukamweka baba watoto ambaye unajua wanaume kuna muda anasema mimi si chai nitachelewa, mfungie huku chai, mpe na vikombe kimoja chake kimoja cha rafiki yake, aende akanywe kazini huko. Akiwa anapiga story, leti store Mtesi, msaada wa portable blender nikastop kwa mwezi nao hai. Leti store njoo WhatsApp nishutie video nione ili niweze kusaidia. Jana nimekutana na mteja ananiambia Kari, kibubu hakifunguki. Nikamwambia kibubu nafunguaje? Mimi nimeshafungua nataka kukivunja, nimeshaweka hela nyingi sana. Nikamwambia kibubu usikivunje. Leo asubuhi saa 2 kanipigia simu video call. Haya nipigie fungua, anabonyeza password alafu anasubiri eti mlango ufunguke. Nikamwambia no, ukishabonyeza password zungusha hii hapa, sukuma kwa ndani alafu vuta, inafunguka. Akafungua, anaona naona miele inatoka kinamwagika, anasema anafurahi. Nikamwambia sasa mbona sasa ulikuwa unanisumbua unanipressurize? Naambia mimi kibubu akifunguka, nikamwambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, takuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Ni ha? Mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack keli. Unaona? Hivi sijaongelea dawa la tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani kitchen rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo: 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko, huku unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anaiuza. Mimi nauza 55,000. Ni kiboko. Zinauzwa bei. Wewe unajua kama una vyombo vyako unaona vimekaa kwenye sehemu ya vieleweki, chukua hii reki, panga vyombo vyako. Vinakuwa kwenye mpangilio mzuri. Hasa wale wenye chumba kimoja au wale ambao mna makabati ya jikoni. Lakini kila saa unafungua kabati unatoa kijiko. Fungua kabati unatoa sahani. Hapana, unatakiwa uwe na hii ambayo inakuwa ina display kwenye mabu pale. Ina display.